Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania. Hapa nazungumzia Young Africans. Unafahamu ya kwamba Yanga sasa hivi wapo katika ile hatua, unaambiwa hatua nyingine kubwa kweli kweli ya kusaka alama tatu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wapo Algeria kwa sasa wakijiandaa kuweza kushiriki katika mchezo huo, ijapokuwa kuna mambo kidogo tayari yameshaanza kutofautiana. Unafahamu kwamba wanapotua katika nchi za Kiarabu, fitna ujuma huwa hazikosi, na ndicho hicho ambacho kinatokea kwa sasa katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Ni yapi ambayo yameweza kujili huko Algeria? Nimekusogezea hapa, utakwenda kujua, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo na subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu, hii hapa ni Winner Media. Kaa na mimi mwanzo mwisho kuweza kujua ni yapi ambayo ameweza kujili kwa siku hii ya leo. E bana, tuendelee. E bana, unafahamu kikosi cha Yanga kimeondoka Tanzania kuelekea pale katika hapa nazungumzia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kikosi cha Young Africans kikiwa na jumla ya wachezaji 25 sasa ambao wameweza kwenda pale. Hapa nazungumzia Algeria, ambapo kikosi cha Yanga kinaelekea kuikabili MC Alger katika mchezo wa raundi ya pili wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo huo utapigwa Jumamosi Disemba 7 katika uwanja Julai 5 saa 1 usiku. Ni pale pale katika dimba ambalo misimu miwili nyuma ilicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya USM Alger. Yanga inatarajiwa kuondoka jijini Dar es Salaam mapema leo, mapema ambapo imeshafika kule tayari kwa mchezo huo muhimu. Yanga inahitaji kushinda au hata sare ugenini ili kuweka hai malengo ya kufuzu robo fainali. Kikosi cha kocha Sead Ramovic akipaswa kupoteza mchezo huo hasa baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal kule unazungumzia ambapo walikipiga hapa hapa katika kikosi cha walikipiga hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo uliweza kushuhudia mechi hiyo Young Africans akiweza kupoteza kwa bao 2-0. Wanaoongoza kundi kwa sasa ni Al Hilal ndo anaongoza kundi. Ukiweza kuzungumzia USM Alger na TP Mazembe wenyewe walitoa sare ya bao moja bao bila bila, kwa hiyo wana pointi moja moja, lakini Yanga ndo anashika nafasi ya mwisho. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia matumaini bado yapo kwa Young Africans kwa wao kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya kuweza kuwasaidia kuweza kufuzu hatua inayofuata, hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa msimu uliopita waliweza kufanya hivyo wakiwa chini ya kocha Miguel Gamondi. Sasa wako na Sead Ramovic ambaye anaonesha matumaini ya kwamba na yeye pia anahitaji kuweza kuandika rekodi akiwa na kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania Young Africans. Sasa wakati ambayo yanaendelea huko nchini Algeria, hii inaweza kuwa pia ni habari njema kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao watatua pale nchini Algeria au ambao wako Tanzania. Kutoka Algeria inabainisha kwamba mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika kundi A dhidi ya MC Alger utachezwa pale pale ulipopangwa na shirikisho la soka Afrika, yani CAF, na si vinginevyo. Kwa hiyo pengine inaonekana MC Alger waliomba Kubadilisha uwanja. Awali MC Alger kupitia rais wa klabu hiyo Mohamed Hakimi walipeleka barua CAF kuomba kubadilisha uwanja wa mechi kutoka Julai 5, 1962 na wakitaka kuutumia Al Pointe, lakini ombi lao limekataliwa. Unaona bana, kwa walikuwa wanataka waende wakapige sehemu nyingine tofauti na pale ambapo shirikisho wenyewe wanapatambua kwamba pengine labda akaona ndo sehemu salama kwa mashabiki ama kwa kikosi cha Yanga kuweza kucheza. Unafahamu kwamba kuna sehemu zingine usalama kidogo unakuwa sio mzuri, tena unakuwa sio mzuri zaidi pindi ambapo timu mwenyeji anapokuwa ameweza kupoteza mchezo. Nakumbuka katika mchezo wa kombe la shirikisho Club Africain na Young Africans, ambapo Club Africain walifungwa nyumbani, zilitokea vurugu kweli kweli katika ule uwanja. Pengine CAF ndo wahitaji kuweza kuona hili likiweza kutokea. Mechi hiyo ambayo imepangwa kuchezwa Jumamosi katika uwanja sasa uliopo katika mji wa Algiers ni karibu zaidi na uwanja wa ndege wa Houari Boumediene ambao Yanga itatua ikitokea Dar es Salaam, hivyo itawapa wakati mgumu wa kuanzisha safari nyingine kwenda Douala unapopatikana uwanja wa Alpointe. Yani kwamba kama vile walikuwa wanataka washukie mji mwingine alafu wachukue tena ndege waende tena uwanja mwingine. Kwa hiyo pengine inakuwa ni usumbufu. Kama kuna uwanja sehemu ambapo wametua na uwanja kwenye uwanja wa ndege, basi wangeweza kucheza hapo hapo, na ndicho CAF wanachokihitaji, sio kumpatia mtu safari ambazo zisizokuwa na lazima. Hata hivyo, MC Alger waliangalia mbali zaidi, kwani uwanja wa Alpointe ndio wanaotumia zaidi kwa mechi za nyumbani za ligi, hivyo wameuzoea zaidi kulinganisha na uwanja ambao unaitwa Julai 5, 1962. Kitendo cha CAF kutokubali ombi la wenyeji wa mchezo huo ni hatua nzuri ambayo Yanga kwao imekuwa nafuu, kwani kama mchezo huo ungepelekwa Alpointe, wawakilishi hao wa Tanzania wangelazimika kufanya safari nyingine ya umbali wa kilomita 17 kwa gari hadi kufika Douala kutoka Algiers. Kwa hiyo unaweza kushuhudia umbali gani ambao Young Africans wangeweza kutembea. Nakumbuka wametoka Tanzania kuelekea hapo, safari ya ndege, uchovu, pengine ingekuwa tena ni dhoruba lingine kwa wachezaji, unaona bana. Kwa hiyo pengine wameona kabisa ili lisingewezekana shirikisho la soka barani Afrika CAF wakiweza kuingilia juu ya hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo pengine ni hatua nzuri kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans kuona kweli CAF wanawapambania. Lakini taarifa nyingine inaelezwa klabu moja hapa Tanzania inaendelea kufanya mazungumzo na wawakilishi wa Che Malone ili kukamilisha usajili wake mara baada ya mkataba wake na klabu ya Simba kufika mwisho. Klabu hiyo inajaribu kutumia ushawishi wa maslahi mazuri ili kumvutia Che Malone kujiunga nao mara baada ya mkataba wake na wekundu wa Msimbazi Simba kufikia tamati. Mimi ninachojua anamaliza mkataba wake, au ya kuonekana Salamanda kwenye V8 nyeusi siyajui mimi, unaona bana. Kwa hiyo hapa anazungumzia figisu zimeanza, huyu kakiwasha kwa huyu, huyu ameenda kuchukua mchezaji wa huyu. Tusubiri kuweza kuona ama kusikia taarifa rasmi itakuwa.